Okay, siku ya jana ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Watanzania baada ya kumuona msanii wao Upendo Diamond Platnumz amejaza ukumbi wa London. Bwana, ni kitu ambacho kilikuwa kinahofiwa sana kwa Watanzania kwa sababu sio mara ya kwanza Diamond kwenda nje ya nchi na akaambulia tu watu kadhaa, lakini hakujaza show. Lakini for this time tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunauona tayari mziki wetu umefika mahala fulani, kwa sababu jana siku ya jana Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux walifanikiwa kujaza ukumbi wa London. Kwanza ndani ndani kwamba ulikuwa ni kuhitaji kumuona Diamond, ama ukitaka kuingia ndani ya ukumbi huo ulikuwa unalipa shilingi 90,000 za Kitanzania, but I'm not sure, lakini ndio stories zilizopo kwa sasa hivi. By the way, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu amekiwasha. I think hata yeye hakutarajia mapokezi ya watu wa London, japokuwa watu wanasema kwamba ni kwa sababu ya Jux, kwa sababu ya wa Nigeria waliokuwa pale, kwa sababu moja kati ya surprise ambazo Diamond Platnumz aliwafanyia mashabiki zake wa mjini London ni kumleta Tiwa Savage, lakini pia kumleta Mr Flavour. Ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana London, ni moja kati ya watu ambao nyimbo zao zinakubalika sana London. Diamond jana alikiwasha vizuri sana, aliperform vizuri, tuliona kazi zake, tuliona the way anafanya mazoezi, ni oda kufikia show hiyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hajalizalisha taifa. Jamani, tuendelee kusupport muziki wa Tanzania, unazidi kufika mbali na unazidi kuvuka mipaka. Je, Diamond Platnumz bado atabaki kuwa King of Music Tanzania ama kuna mwingine anaweza kampiku akienda outside of Tanzania? Lakini tukiachana na hayo, moja kati ya kitu ambacho kimeibua hisia za watu ni mpenzi mkewe Zuhura, baada ya kushare kwenye Insta story yake ujumbe ambao umewagusa watu wengi na kuonyesha matumaini kwa mume wake Diamond Platnumz. Naomba ninukuu maneno ya bibi Zuhura, kaandika hivi: mume wangu I say, kijana wa kimaskini tokea Tandale, Mwenyezi Mungu akutunze kwa ajili yetu wengi, I say, maana halisi ya mpambanaji unanifundisha sana, najifunza mno, na kula na hakuna kukata tamaa, hakuna kisichowezekana. Haya ni maneno ya bibi Zuhura kwa mume wake Diamond Platnumz. Of course kama mwanamke inabidi ukae katika upande huo wa kumtia moyo, kumshauri na kuwa proud na mumewe na mume wako. So ni kitu ambacho amekifanya bibi Zuhura. Ni mambo mengi sana yamehappen jana London, ni mambo mengi ambayo hatukuyatarajia na tumeyaona pale London. This is Galaxi Media. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update. Mimi unaweza kaniita Jojo TZ, tukutane baadaye, utakometisha zaidi.